Jamii ya kimataifa imeendelea kukuna vichwa kutafuta namna ya kukabili mabadiliko ya tabia nchi. Kenya imekuwa mwenyeji wa kongamano la kwanza la Afrika kuhusu mabadiliko ya tabia nchi. Kundi moja la vijana eneo la Kipkenyo, kaunti ya Uasin Gishu, linaamini uvumbuzi wao unaweza kusaidia juhudi za kuzalisha nishati safi kwa matumizi ya nyumbani. Wamebuni jiko.
Economical steam stove ilitoka na mashida yenye tulikuwa nayo tukiwa wadogo. Nilianza na container ya maji ya Doom, ndio nikakuja kuimprove kufanya industrial design.
Jiko lenyewe ambalo hutumia mvuke unaotokana na maji limeundwa kwa mabati. Unachohitaji ni maji chini ya lita 1, vumbi la mbao au vigunzi au maseko ya mahindi au chochote kinachoweza kuwaka moto. Polo Cheng anaeleza sayansi iliyohusika kubuni jiko hili na namna walivyozuia jiko lenyewe kutoa gesi yenye sumu.
This jiko, it is different from other jikos in that the science behind this jiko, kuna carbon na kuna water. Okay, hii kuni, unajua kuni ukichoma inatoka na carbon. Sasa emission ya carbon. Sasa ndani maji inatengenezwa na compounds zinaitwa hydrogen and oxygen. Na tukichoma hii kuni iko na carbon. Sasa carbon tukichoma ikiwa under that heat, sasa hii water ya H2O, sasa oxygen yenyewe iko kwa maji inabana na hydrogen. Sasa ndio inakuwa ina eliminate, sasa hiyo ina eliminate hizo compounds. Sasa unapata like sasa inakuwa safe for the use.
Moto unaotoka hapa hauna moshi.
Ina conserve environment. Kwa sababu gani? Jiko haina carbon 2 oxide, hiyo ndio jina kamili. Haina carbon 2 oxide yenye inaweza fanya iumize mtu.
Chuo Kikuu cha Moi kinasema kimefanyia utafiti jiko hili na kupata matumizi yake hayazalishi gesi yenye sumu.
Sasa Moi University wamekuja, wanafanya research kuona ile carbon yenye iko ndani, lakini wamesema iko chini. Hii ni jiko safi.
Philip Kolil na wenzake wanatumaini juhudi zao zitatambuliwa na kusaidia taifa kuzalisha nishati safi.
Ile shida tuko naye ni manufacturing kwa wingi. Tunataka tuwe na factory mzuri yenye inaweza kutengeneza kila mtu angalau apate jiko.
Timothy Simwa, runinga ya K24, kaunti ya Uasin Gishu.